Usikii mazee, nimecheki Gathoni Wa Muchomba, huyo ni MP wa Githunguri, akisema ati life yake saa hizi iko in danger. Lakini kabla tufike hapo, usikii saa mazee, Gathoni Wa Muchomba akibonga leo alikuwa anasema that Amri Jeshi ndiye anafanya kazi ya kupiganisha watu wapi huko hivyo pande za mlima. Ati juu for example, kuna bazenga mwenye nimesikia amefanya Wa Muchomba mpaka anashangaa nani ndio MP katikati ya Wa Muchomba mwenyewe na huyu jamaa mwingine anaitwa Kago wa Lydia. Sasa huyu Kago wa Lydia ati alikuwanga MP before Wa Muchomba akuwe MP, so saizi akamchuja, lakini sasa vile inaonekana ni kama sasa huyu anataka tena kurudi tena kwa hii kiti, so sasa imekuwa ni kumvuruga. Na sasa ile njia yenye Wa Muchomba anasema ati Amri Jeshi anatumia kuvuruga watu wa Mount Kenya ni ati for example akikuja place kama Githunguri vile alikuwa ameenda, anakuja anasema that barabara fulani inafaa itengenezwe na huyu Kago wa Lydia, unanipata? Na huyu Kago wa Lydia si umesikia kwanza alishatoka kukua MP, na mpaka sasa ndio ujue ni ngori. Gathoni amesema that very soon ataenda kumsue. Kwa nini? Because huyu Kago wa Lydia vile tunabonga, yeye ni board member wapi pande za Kanairo kwa NGCDF. Unacheki? So already yeye ni public officer. Kwa hivyo kulingana na Gathoni hakuna vile yeye anafaa kukua mazee bado anaendelea kumpiga. Na sasa ndio ujue mpaka saa ni ngori, hata hataenda kumsue juu ya hiyo peke yake. Penye saa story yangu iko ni penye ati unacheki huko hivyo kwa ofisi ya Gathoni Wa Muchomba. Kuna boys fulani mwenye ako huko hivyo mwenye alikuwa amepatiangwa kazi na huyu Kago wa Lydia. So vile Gathoni alikuja hakuonanga haja ya kumchuja, mbona? Kwa sababu alikuwa anapiganga shughuli yake vizuri. Lakini sasa on Saturday, hii Saturday imeisha hii, Gathoni anasema that huyu Kago alikujanga akatokelezea hapo hivyo kwa ofisi yake, akakuja na gari yake hadi walipiga picha, akakuja akaulizia huyo kijana mwenye saa alikuwa ameemploy, unanipata, na akasema that anataka sasa hao wawili wajuane wanaume kwa wanaume. Lakini sasa hebu achana hiyo story ya Kago juu sio important eh. Mahali penye mambo iko kwa story yangu ni penye alikuwa anasema story yake ya kukua life yake iko in danger. Anasema that kwanza hapa hivi ameamua kucheza na kadi ya kusema yeye ni mama. Anasema that hii serikali haina respect kwa kina mama. Yeye anasema that anaitisha, ana demand bodyguards wangapi? Wanne. Okay, oh, wanne, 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 unanipata? Wanne. Lakini sasa wenye alikuwa amepatiwa bodyguard mjamo, lakini sasa huyo mmoja ilifika mahali akatolewa. So kulingana na yeye anaona ni kama wanatolewa ndio sasa ikuwe rahisi kumvuruga yeye. Kwanza hata kitu inamshtua kabisa ni ile part yenye nilikuwa nakwambia kidogo ya kutaka kupiganisha watu wa Mount Kenya. Anasema that Ruto anaingia place kama Mount Kenya, anaambia MP for example Alice aende ajenge soko, hiyo sani Alice Ng'ang'a. Na bado sawa Wamatangi, unajua sasa ikiwa devolved function yeye ndiye anafaa kuwa anajenga soko. So unaona mahali penye wana conflictia mazee, wanakuja inapata ni ngori. Basi sasa mimi sasa kama kuna kitu imenishtua ni hapa hivi penye Gathoni anasema that kuna soko yenye walikuwa wamesha launch na Wamatangi, then bado Amri Jeshi alienda akailaunch tena, so yeye anashangaa hizi ni mambo gani? Wanga very bad.